Maduka ya watu nini, kuiba ma TV yanabebwa, So uhuru wa vyombo vya habari uzingatiwe kwenye hii nchi, sawa sawa.
So mimi kitu kikubwa na nyinyi na vyombo vya habari, na nyinyi mfuate kanuni ambazo zimewekwa.
Kanuni tunazifuata, kanuni zinafuatwa. We know, we know, we know, we know, we know the law.
Si waliainisha wenyewe CA walisema, walitaja ibara mbili pale na vipengee viwili.
We know the law, unajua na hizo hizo walizitafsiri visivyo, na wao pia nao warudi wakasome pia hiyo katiba hiyo section 34 na 35.
Haya bwana, wanasema siku hazigandi, na ikitokea zimeganda ujue ni mapenzi yake Maulana, si mapenzi ya kiumbe aliyemuumba Mungu. So tumekutana tena siku nyingine ambayo kwamba ni miongoni mwa zile siku ambazo kwamba hazijaganda. Karibu ndani ya Barisa 101, mahala ambapo ni salama kabisa kwa wewe kuweza kusoma mengi, manake tunakwambia siku zote hii ni hadubini ya fursa ya elimu na burudani. Lolote lile ambalo kwamba linakuhusu wewe kijamii unalipata hapa, lolote ambalo kwamba linakuhusu kisiasa unalipata, kimazingira unalipata, kimichezo unalipata, kiburudani unalipata. Na leo tuko kama kawaida vile ambavyo kwamba tuko wawili, hapana mtu wa tatu. So vipi, anatutizama pale, yeye ndo watatu.
Mtu watatu ni yule ambaye kama anatutazama, yeye ndo watatu
Kwa hivyo tunakushirikisha na wewe, subscribe, niambie,
kabisa. Mimi niko fiti, nashukuru Mungu anafanya, Mungu mkubwa, anatusaidia kila siku bwana.
nakuona. Magoti magoti
Ya dalili yale magoti yangu bwana.
yamechongoka.
Maisha mbio mbio za kila siku. Kaangalie magoti ya Kipchoge
Kipchoge, Kipchoge anaitwa Eliud Kipchoge ama anaitwa nani huyu bidada mwenye rekodi zake mjini?
Eliud, kayaangalie Faith Kipyegon, yeah,
Faith. Leo anakimbia, leo anataka kukimbia chini ya dakika 4 ile.
anataka kwenda kuvunja rekodi
Wacha tumtakie kila laheri.
kabisa.
Anyway, mi naamini uko sawa kama alivyo yule ambaye kwamba anatutizama pale, tunaamini pia wewe uko sawa.
Nashukuru Mungu ya kabisa.
So pilika pilika zinakupelekaje?
Tunasonga kila siku ya Mungu tunasema asante.
Bwana, mi naona kama ambaye hatusongi, ni kama ambaye tumesimama, ni kama ambaye tumetutugaa, ni kama ambaye tumepoteza dira.
Kwa nini? Why? Asubutu.
Wewe unaweza kuwa wewe binafsi ama mimi binafsi ama director wetu binafsi
Labda ndio sijakuelewa kusonga kusongaje, lakini siku jana, siku zinasonga.
hajapoteza dira.
Jana ilikuwa siku nyingine, leo ni siku nyingine, kesho inshallah itakuwa siku nyingine.
Ndio maana nikasema hazigandi, lakini ni kama ambaye
Na kisonga tunasonga nazo.
mnasonga nazo wapi? Nchi haisongi hii.
Kwa nini?
Nchi imepoteza dira hii.
How? Kwa nini poteze dira na wenyewe bado tuko? Wenyewe bado tuko bana.
Ikiwa
Viongozi tunao, wananchi tunao.
wananchi mnao watu wanane wamekufa, mamia wamejeruhiwa, 60 wamekamatwa. Nchi inasonga hii, haiendi.
Oh, so unazungumzia kuhusiana na maandamano.
Hayo kama ndio mwaita maandamano, maana sidhani kama ile yale ni maandamano.
Maandamano ya jana.
Fasiri ya maandamano pale sikuiona.
Oh.
Anyway, hiyo ndio maana nasema nchi ni kama ambaye imekwama, haisongi. Siku zinaenda, lakini nchi imekwama.
Ilikuwa siku ambayo kwamba wale wenyewe waliokuwa wamezungumza wakataka iwe siku ya kuweza kuwakumbuka wale ambao kwamba waliweza kupoteza maisha siku kama ya jana mwaka jana.
Yeah. Aha.
Yani tarehe 25 mwezi Juni mwaka jana.
Ndio.
And maandamano yalikuwa but again kuna mambo mengi ambayo kwamba yamejitokeza kwenye hayo maandamano. Yaani unajua kwa kawaida yetu hapa maandamano yetu hayajawahi kuwa maandamano ambayo kwamba yani kabla yafanyike ile maandamano huwa yanaambiwa ni tutakuwa na maandamano ya amani.
Duniani kote hakujaitokea maandamano ya amani.
Unajua? Lakini mwisho wa siku hiyo amani sijui yachukuliwa na mtu aenda kuificha mahali alafu ndo ataitoa baadaye, sielewi. Mwisho wa siku vinafanyika vitu ambavyo kwamba haviridhishi. Unajua? And kwa mara nyingine tena tumepoteza watu kwa sababu
Mbona wanasema Data inasema ni watu 8.
Watu 11, watu 11, watu 11 kulingana na data ni watu 11.
Eh, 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 eh.
Watu over 400 wamejeruhiwa, wakiwemo maafisa wa polisi, wakiwemo wanahabari.
Hiyo ni data ya nani?
Unajua recent data hiyo,
Ya
kabla tufike hapa, that is kabla tufike hapa, labda siku inavyoendelea kwenda mpaka kufika jioni, maybe mambo yatakuwa yanabadilika, maanake kuna watu ambao kwamba we are not hoping for that.
hapa watakufa wengine, maanake director wasema nao ni 10 na Amnesty wamesema ni 16.
Aya, ndio hivyo
Yaani kadri tunavyosonga tunaweza toka hapa wakawa wamefika.
tunavyosonga, ndio hivyo sasa, lakini mwisho wa siku tutapata the final whatever the final report. But kuna watu ambao kwamba walikufa kwa mara nyingine, watu wengine walikufa siku ambayo kwamba walikuwa wanataka kukumbuka wale ambao kwamba walikufa, wengine wakafa.
Si ya kucheka, lakini walipoteza maisha waliokuwa kwenye safari ya kukumbuka.
So sijui kama next year siku kama ya jana pia kutakuwa tena na maandamano ili kukumbuka waliokufa na waliokufa tena. I don't know. Ushaona?
Eh,
Ukizungumzia hivyo sawa, ilikuwa ni kukumbuka, inatoka kiurahisi tu, yani kiurahisi kinamna hiyo kwamba ni siku ya kukumbuka waliokufa, lakini sasa inabeba uzito mwingi,
Yeah.
unajua inabeba uzito mwingi ya kwamba vipi lile lengo liliafikiwa? Je, walikumbukwa wale ambao kwamba waliaga, walikumbukwa na kupatiwa heshima yao?
Sasa waona hilo swali, alafu hapo sasa unapata na swali jengine, kukumbuka na yale maneno waliokuwa wanasema yanaendana na kumbukumbu?
Sasa ndo hapo
Hayaendani, because kama ilikuwa ni kukumbuka, kwa Mombasa niliona waliwasha mishumaa
waliwasha mishumaa, nafikiri walifanya maombi, kama kuna maandamano ambayo kwamba niliyafuatilia nafikiri mpaka dakika za mwisho ni maandamano ya Mombasa,
kama hicho ya walienda kanisani wakafanya maombi, because hata yalikuwa na muda mfupi sana ya yalianza na yakaisha.
unajua unaona walitembea vizuri, walitembea. Mimi hata nikimaliza kipindi ndo nikaja nikakaa vizuri, sasa nikawaangalia vizuri, tembea peaceful peaceful, pole pole, unajua.
Ama kukumbuka, maybe mimi sielewi, naomba unielezee kumbukumbu za kumwenzi mtu aliyekufa pengine kishujaa ama aliyekufa hivyo, maanake wale wenyewe walikuwa wanawaita mashujaa, wanakumbukwaje?
Inaweza kufanywa kitofauti kulingana na watu wenyewe walivyoipanga, kwa sababu okay, to me labda ndio nasema tuna desturi kukumbuka, labda lile ni lazima kutafanywa maombi, manake ndio mnawakumbuka ili kuwaombea.
Lakini kidesturi kumbukumbu. Ndio. Ehe, hiyo ni moja,
Unajua ni lazima kutakuwa na kuwasha mishumaa, kwa sababu mshumaa tumeuchukulia kama unajua unakuwa associated sana na
hiyo ni mbili. Sababu ya moshi ule moto ule, na hiyo yes.
unaona, Halafu maua pia, sisi ni Waafrika tumezoea maua pia ya wazungu, na sisi tukachukua, ushaona, tumebeba kwamba pakiwa na nini maua tutaweka, ushaona,
Hiyo ya maua ya wazungu, lakini mmebeba hiyo ni tatu, hizo ni tatu, tatu hizo nne,
unajua. So ine ni nini tena? Nimekwambia maombi, ibada, that is mishumaa yeah, na maua.
na maua
Tukishaweka maua, tukishafanya ibada na maombi, then tukawasha mishumaa, alafu then tukaweka maua, imeisha.
ndio ni hayo, ni hizo hatua tatu.
Ama ndo nasema so labda kama ni kwengine tunasema basi tutapika chakula labda tule na karamu, tunawakumbuka, ushaona ya hivyo.
Na karamu baada ya dua walitangulia na mwapelekee dua kwa sababu wameshatangulia wako mbele za haki. Sasa hapo ndo mahali ambapo mimi nashindwa hii kumbukumbu, halafu na maneno nilokuwa nayasikia hata kwa hapa Mombasa, hayo hayo maneno yalikuwepo.
Sasa unajua haya maandamano yalikuwa na mchanganyiko, ni kama walichanganya mambo mawili alafu wanataka yaende sambamba, kwa sababu walitaka kukumbuka wale ambao kwamba waliaga. Mwenyezi Mungu awarehemu, waendelee kupumzika kwa amani, ushaona eh?
Ndio, ndio.
Lakini sasa hapo hapo wanataka kupeleka pia grievances ambazo kwamba wako nazo, unajua wanaeleza like uchungu wao, wanaeleza shida ambazo kwamba wanapitia katika hii nchi at the same time, unajua, so you're like, so like now which is which, tunakwenda kukumbuka ama tunakwenda ku okay, haina shida hiyo, haina shida hata yangefanyika yote mawili kwa pamoja, but kwa njia ambayo kwamba Labda inastahili ambapo njia ambayo kwamba isingeleta matatizo, isingeleta hasara ambayo kwamba tumeipata, kupoteza watu, watu kuumizwa, lakini vile vile tumepoteza mali nyingi za watu ambao kwamba wako very innocent.
Kwa pamoja Maana
Mtu mwenyewe alikuwa amefunga biashara yake, hata yuko nyumbani akasema, bwana, mimi leo kwa sababu kuna maandamano sitofungua duka langu.
Lakini wakavunja
Lakini ameamka asubuhi ya leo, amekwenda anapatana na mali hakuna, duka liko wazi, kila kitu kimekwenda.
mali haipo. Hasara
Anakadiria hasara mara ngapi? Mara mbili.
mbili,
Kwa sababu ya kwanza ni kwamba hakufungua jana, hiyo ni hasara imeenda, lakini at least kwa sababu sikufungua, lakini mali yangu nayo leo ningefungua nikauza, lakini mali pia hai, kwa hivyo ni mara mbili.
ilipata hasara, nitauza nikarecover. Hasara ya tatu atalipa kodi kama duka ni la kukodisha.
Kama lazima kwanza tuko end month already, so ni lazima atalipa kodi kwa mwenyewe, that is, yeah. So ni hasara mara tatu.
Yes, mara tatu
Na afu unajua tena kuanza upya, saa zingine kuanza upya huwa ni ugumu, unajua maanake kama kuna duka ambalo kwamba mali zote zimekwenda, ni kumaanisha unaanza upya, unajua unakwenda kuchukua mali na labda hutafikia.
kurudisha mali.
Unajua biashara ni kitu ambacho kwamba ni mpaka ufikie
Huwa ni inaanza na kuna sehemu unalenga unafika, so ikiharibika hapa unaanza tena mwanzo, inakuchukua tena miaka ile ile, ama pengine kufika pale itakuwa mtihani mkubwa sana.
upya mpaka kufikia hapa tena unajua inakuwa mtihani mkubwa sana.
So yule ambaye anatutizama pale atajiuliza ajenda ya maandamano ya jana, kwa sababu mmelazimisha miyaite maandamano. Maanake mimi kivyangu mi siyaiti maandamano, yani mimi sisemi wewe ama yule, mimi yale siyaiti maandamano, lakini kwa sababu mmeyabandika jina maandamano,
Na yalikuwa ni maandamano, ni maandamano, ni maandamano. Protest. Wenyewe wewe si ya kwako, waliokwenda kuandamana ndo ni maandamano.
waliyabandika jina maandamano,
Wao ni maandamano.
lile ambalo kwamba walikuwa wanalitaka walilipata ama yani, unajua na maswali mengi ambayo nakosa majibu.
Unakosa majibu, unakosa majibu.
Alafu hapo hapo nayo serikali kupitia sehemu za zinazounga serikali nashindwa kupata picha nao.
Tuna tatizo, tuna matatizo hapa nchini, unajua tuna matatizo hapa nchini and ikija kwenye hili swala la watu kutaka kuandamana, sijui tutakuja na njia gani ambayo kwamba, maanake maandamano yamepitishwa kikatiba, ni sawa sawa, na Kenya si kwamba ni nchi ya kwanza ambayo kwamba inafanya maandamano. I think wao waliokaa hawasomi, waliokaa sijui walikwenda kukaa kona gani, na wakaona kwamba maandamano itaweza kuwa njia ya kupeleka ujumbe kwa watu ambao kwamba wana make policies kuimplement vitu ili maisha yaboreke ya mwananchi. Nafikiri walijua kwamba hiki ni kitu ambacho kwamba kitasaidia, and that's why wakachukua maandamano wakaweka kwenye katiba, ikawa ni sheria iko sawa sawa, lakini so swali ni haya maandamano tunayafanyaje?
Ni sawa, lakini mimi hiyo ni kanuni,
Tunayatekeleza kivipi vipi na vipi? Baada ya maandamano kuna tija yoyote ya haya maandamano? Is there any impact ambayo kwamba inaletwa na haya maandamano? Ndio maswala ambayo kwamba tunafaa kujiuliza.
haijawahi kuwa.
Unajua, endapo na iwapo wananchi watasimama waseme kwamba tunakwenda kufanya maandamano, serikali pia nayo inapokeaje haya inaitwaje, hili ombi la hawa wananchi ambao kwamba wanasema wanakwenda kufanya maandamano? That is, hapo ndo kunatokea shida, kwa sababu like hii ya tarehe 25 nilianza kusema mimi, nilizungumza huko nyuma huko nikiwa kwenye vile vipoporipo vingine, nikazungumza nikasema, maanake nilikuwa nimesikia sauti ya msemaji wa serikali Isaac Mwaura, na hii kitu ya maandamano ilizungumzwa tangia huko nyuma, sawa.
Yani
So the government knew kwamba kuna watu wanakwenda kufanya maandamano. So Isaac Mwaura yeye akatoka akasema kwamba hakuna maandamano tarehe 25,
Ni siku ya kazi kama kawaida, yeah.
siku ya kazi kama kawaida, kuna maandamano, mimi nitakuwa kazini na hata wewe pia nawe utakuwa kazini, so hakuna maandamano. So like umetoa picha gani ama umesuluhisha nini wale kule?
Kwa sababu hakuna arifa ambayo imesema,
Unajua hatuwezi kujua kwamba hakuna arifa, hatuwezi sema, hatuwezi kaa hapa tukasema because kwa sababu maandamano ya jana Mombasa tumesema yalikuwa peaceful, kumaanisha kulikuwa na,
lakini no, yes, hakukuwa hata huko, waliipeleka tu malalamishi yao kwa ofisi za serikali,
unajua ndio nasema, lakini idara ya usalama ilijua kutafanyika maandamano, kumaanisha walipatiwa notisi kwamba tunakwenda kuandamana siku fulani.
lakini kihaki Kihaki, hata hao ambao yako huko kwenye katiba yanasema ukitaka haki ya kuassemble, kanuni ni moja, mbili, tatu.
Mm. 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 Mhm.
Ili tukupatie usalama, tupatie ombi lako kwamba tunataka maandamano, tunaita procession, sijui whatever hiyo, kwamba sisi tunataka kufanya moja, mbili, tatu siku fulani fulani fulani, ndio idara ya usalama ishughulike kuhakikisha kwamba inakupa usalama kwenye hiyo procession yako.
Mm. Mm. Mhm. Aha. Hizo hizo. Mhm. Mm.
Unatumia barabara gani?
Mm.
Nitatumia barabara fulani, nitazunguka sehemu fulani.
Mm.
So watakwambia haya, sawa, labek kafanye, sisi tutakupatia kiasi fulani cha maafisa na gari kadhaa, na ili maandamano yako yafanyike.
Mhm. Mhm.
So lazima watakupatia ridhaa, sawa.
Mm. Mm. Mm.
So far mi sijaona barua ya mtu yoyote aliyesema kwamba anataka hayo maandamano,
Mm-mm. Barisa, hauko kwenye idara ya usalama. Sawa sawa, hauko kwenye idara ya usalama, so usizungumze kwa niaba ya idara ya usalama kwamba wao, idara ya usalama imetoka ikasema kwamba hawa hawakutupatia barua.
haiko. Kwa kawaida, kwa kawaida, kwa kawaida wakipata, na hata si IG, si ofisi ya IG, ni ofisi ya si kamishna, kituo cha polisi.
Haijasema. Haijasema. Ndio nasema IG. No, sasa no, kamishna ama ni nani? Ndio nasema ikiwa hizo ofisi hazikupokea, unajua, kwa sababu kwa kawaida hiyo kawaida yako unaisema huwaga wanasema hawa watu wanasema kuna maandamano.
Ehe.
Hata jana before maandamano majuzi wangejitokeza wakasema, idara ya usalama ingejitokeza ikasema wao wanasema kwamba kuna maandamano, lakini hatujapokea notisi yoyote ya hayo maandamano. Kuna mahali popote ambapo kwamba wamesema?
Na hawa ambao walikuwa wanataka maandamano walituambia kwamba tumeenda tukaomba ruhusa.
Ndio nasema idara ya usalama kuna mahali wamesema.
Sawa, wao hawakuja wakasema. Sawa, wao hawakuja wakasema, na hao waliokuwa wanaandaa maandamano kulingana na kanuni tunazozifuata hawana hicho kibali.
So kumaanisha ikiwa hawajatoa, ndo nasema no, ikiwa hawajasema ni kumaanisha notisi walikuwa nayo.
Hakuna, hakuna, because maafisa wa usalama hii nchi wakija wakisema haya maandamano msifanye, wazi hicho kibali kiko.
Unajua, huwezi kusema hivyo. No, huwezi ukasema hivyo, huwezi ukasema hivyo. Ngoja nikwambie tatizo linatokea wapi.
Sasa ukiwaona wamenyamaza, kumaanisha hakuna mtu aliwafuata akamwambia tunataka maandamano.
No, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Mimi kivyangu mimi ninavyofikiria ni kwamba hivyo vibali, ndio nasema ninavyofikiria ni kwamba, ninavyofikiria mimi ni kwamba hivyo vibali vilikuwako kivyangu mimi.
Sikufikiria unavyo assume.
Kwa sababu gani? Idara ya usalama haijasema kwamba haijapokea vibali. Unajua, wait, so tatizo ndio nasema wangesema, because hiyo ndio desturi ambayo kwamba tumeizoea kwamba ikiwa kuna maandamano yoyote ambayo kwamba yatafanyika, halafu siku zinakaribia, halafu wao hajapokea notisi, wangesema.
Sasa atakuja aseme hatujapokea wakati hamjawafuata.
We Barisa, umewaona, umeona.
Desturi ya hii nchi, ukiwaenda ukiwaomba ndio watakuja wakwambia hatutaki, msifanye maandamano. Desturi.
Angalia ni mara ngapi wametoka paka kule Nairobi wakazungumza bwana, wakasema bwana, hao wamesema kuna maandamano, lakini sisi hatujapokea notisi yoyote. They tell us kwamba ni kweli hawa, ikiwa watafanya maandamano fanyeni, lakini mjue sisi hatujapata notice ya hayo maandamano.
Kwa msemaji wa serikali alisema nini?
Hata aitwa nani yule, yeye alisema tu hakuna maandamano, hakuna, lakini hakusema hakuna notice.
Kumaanisha aliyasikia kwa sababu hawana kibali.
Vitu viwili tofauti. Wait, no, listen.
Sababu yule amezungumza, ile ni serikali imezungumza kwamba hao wanasema kuna maandamano, hiyo ni siku ya kazi, hakuna maandamano.
No. Barisa, tuelewane.
Na ingekuwa kuna notice, anaitwaje, Inspector Generali, OCS wa kituo cha polisi angesema hawajatupatia sisi.
Ndio nakwambia. No. Angalia. Angalia, naweza kuja kwako kutaka ridhaa yako. So ni wewe ukubali ridhaa, ukubali ama ukatae. So Isaac Mwaura kusema kwamba hakuna maandamano, it doesn't mean kwamba kupokea notice. Either ndio mimi nasema either, kwa sababu siwezi kuzungumza moja kwa moja 100% kwamba notisi ilikuwa ama haikuwa, lakini so Mwaura ndo nasema wait, ndo nasema huwezi kuhakikisha kwa sababu you are not you are not you are not you are not you do not have that mandate.
Ndo na mimi nakuhakikishia haikuwa, haikuwa, kwa sababu ingekuwa mimi
Haukai kwenye idara ya usalama.
sasa, okay, mimi
Tuelewane hapo. Let me finish this. No, let me finish this. Let me finish this. Kwamba Isaac Mwaura kuzungumza kwamba hakuna maandamano, it doesn't mean kwamba ati hakupokea notice. Inaweza kuwa walipeleka notice, lakini ndio nasema uwezekano mwingine kwamba sitaki kitu kifanyike, so hakuna.
unavyodhania, sawa.
Umenipatia, nimekuja, umeniomba kitu, nimekuomba kitu, uko nacho, lakini ukasema kwamba sitaki.
Isaac Mwaura,
So haimaanishi kwamba wewe hauna hicho kitu, uko nacho lakini hutaki.
Isaac Mwaura ni nani? Isaac Mwaura ni nani?
Unajua ni msemaji wa serikali, unajua nani ni serikali eh?
Polisi ni sehemu ya basi, hakuna maandamano.
Sasa ndo hapo kunapotokea shida, unajua hapo ndipo kunapotokea shida ya hili taifa.
Wale mimi naamini wangekuwa wamepeleka kibali tungeyapata.
So tusizungumze mambo ya vibali hapa, kwa sababu Wao wenyewe waliopanga maandamano ni watu wazima, ni watu wazima.
Ni kina nani wanawajua wewe?
Mimi siwajui, but ni watu wazima, kwa sababu ingekuwa hakuna kivibali, ndio nimesema Mombasa wasinge polisi walikuwa huku, si ni watu wazima wale polisi waliokuwa, ama hawa hawafanyi kazi serikali, hawa afisa polisi wa Mombasa.
Basi kina nani hawajulikani. Ndiyo.
So kwa nini waliwa escort mpaka walipomaliza maandamano yao? Walikuwako huku na huku, wakawa escort mpaka walipomaliza peaceful maandamano yao na wakaenda zao. Hawafanyi kazi serikali wao? Hao wangekuwa kwamba kulikuwa hakuna kibali, wangetoka wakawafuata.
Kwa sababu katika sehemu zote za hii nchi, katika sehemu zote za hii nchi, sehemu ambayo kwamba maandamano ambayo kwamba wenyewe hata kuyazingatia na kuyapatia maanani, sehemu kubwa Mombasa hapa, hata wakafanya maandamano hayana vurumai, sawa?
Sasa tuachane na mambo ya vibali, tuachane na mambo ya vibali.
Ehe, eh.
Mimi kitu ambacho kwamba kinanisononesha moyo wangu ni kwamba ni jinsi ya vile ambavyo kwamba yani yale matukio ambayo kwamba tuliyaona jana. Unajua, unajiuliza, unakaa unajiuliza matukio, watu kumwagwa ubongo.
Moja.
Unajua kuna picha zingine ambazo kwamba unapitia kwenye mtandao unaziona, hauwezi, zingine ziko tu zinatumwa chini kwa chini, huwezi hata kupost kwenye, unajua, kwa sababu ya hiyo hali ilivyokuwa. Na si kwamba walioumia peke yake ni wananchi wa kawaida, hata maafisa wa polisi pia. Tuliona maafisa wa polisi wakishambuliwa, unajua kuna mama ambaye kwamba alishambuliwa maskini, unaona.
Nishaona mama, nimeona mama alikuwa anamwaga damu, yes.
Lakini tuseme hawa ambao kwamba wanashambuliwa upande huu hawafikii to an extent ya kuua, ushaona. Maanake yule mama walimshambulia kweli, na ingekuwa labda ni kutaka kumaliza wangemmaliza, lakini hao hao wakamchukua wakampeleka kwenda kutibiwa. There is another video ambayo kwamba ilikuwa ina nini pia nayo, yule jamaa ambaye kwamba aliachwa ile gari ya polisi. I don't know why walimwacha by the way, but I think pia ni ile magwanda yenye wanavaa na midude ile, nafikiri ndio inawasumbua kukimbia pia.
Sema guards zao na nini,
Hizo I think ni nzito, ndio maana hakuweza. Maana watu wengi walikuwa wanasema, "Oh, yule polisi alichukuliwaje na hana mbio, na polisi wanaochukuliwa ni watu ambao kwamba wana mbio," but again angalia vitu ambavyo kwamba alikuwa amevaa.
Hao ambao wanahoji hivyo achana nao.
Ushaona? Ushaona eh? Wanavaa vitu vizito sana, hata ingekuwa wewe usingeweza kukimbia. So wakamshika pale wakampiga, lakini kuna hao hao vijana mmoja akaja akamkingia, unajua like no, akamkingia asi wale ndo hapo ndo kwenye shida sasa ya kwamba sasa hivi mimi kivyangu mimi naona kana kwamba tunarudisha, yani tunaleta uhadui kati ya mwananchi wa kawaida na maafisa wa polisi, ambapo kwamba
So wanaompiga walikuwa wanampigia nini? Haujawahi kuwa hata hiyo story ya,
lakini tumekuwa na zinaitwaje, tumekuwa na wito ambao kwamba umekuwako ya kwamba jamanini, polisi, but kulikuwa na afadhali lakini kulikuwa na afadhali, kuna afadhali lakini kulikuwa na afadhali.
lakini haijawahi kuwa meza polisi na wananchi, haijawahi kuwa huo uhusiano mwema polisi na raia.
Sasa hii angalia picha, ukiangalia kwenye mtandao ndio ujue watu kweli wamechoka. Mtu anacheka anafurahia, polisi anashambuliwa, anafurahia anacheka. You see? So tumefikia to that extent ya kwamba huyu ni polisi anapigwa, mtu anashangilia, yeah, kwanza hata wangemaliza bwana. As in, tumefikia hapo lini?
Sasa huo ni kwa sababu huo niuite uadui ama niuite nini, uko umekuwa ukidumu, sema tu sasa hivi umejitokeza, lakini tangu zamani iko tu kwamba polisi na raia hawana mwingiliano in short.
Ha? Ha? Tuna create uadui umejitokeza waziwazi vibaya.
Hata wewe nikakukosea sasa hivi utawaza mara mbili wewe kwenda ukanishtaki, ama mimi nikukosea wewe niende nikapige ripoti yale, unakuja kuripoti mwanamke, wewe ni mwanaume gani? So hiyo rapport haiko, na hii nafikiri inatokamana na training ambazo kwamba ama mafunzo ambao wao wanapitia, si mafunzo mnahitaji PR hayana, yani ile haichukulii kama ofisi ama sehemu ya kazi, inachukuliwa ni sehemu ya kwamba mimi hapa, wewe ni ufuate sheria basi, usipofuata sheria nitakunyoosha.
Na trainings za mateso.
Ni hiyo. So hiyo sidhani kama itakuja kutokea, labda tuombe Mungu, lakini kuja kutokea polisi na
But at least mimi nahisi kana kwamba we had started a conversation ya kwamba bwana polisi msiwa, as in wananchi msiogope polisi na nyinyi polisi, ushaona yeah, kulikuwa na hiyo conversation ambayo walikuwa tumeianza na how I wish labda ingeendelea, maybe huko mbele ingezaa matunda, hata kama sio mengi ya kujaza kikapu, lakini at least ya kuokota okota, kushikilia kwa mkono, unajua.
So
But hiki kitu ambacho kama sasa hivi kinafanyika kimezidisha ile chuki between raia wa kawaida na afisa wa polisi, ambapo kwamba yule afisa wa polisi pia naye ni mtoto wa mtu, ni baba ya mtu, Mume wa mtu, ni bibi ya mtu, ni mwana, akivua lile gwanda lake, akivaa nguo za kawaida kama hivi, ni mtu wa yuko as in, unajua anakuya as in, si raia sachi, lakini as in, nataka kuletea kwamba ni mtu pia na ni binadamu, unajua, yeah.
Anakuwa raia. Ni binadamu, in short ni binadamu. Ya, nakuelewa, ni binadamu ndio.
So tutakaa hapa tulipofika sasa hivi, tutakaa hapa mpaka lini?
Hiyo haitatoka.
Unajua, tunakaa hapa mpaka lini sasa?
Hiyo haiwezi toka. Yaani tuambiane tu kweli, hilo haliwezi unless, sijui, unless kama sehemu ya mafunzo ambayo kwamba yanatolewa kwenye idara ya polisi pia nayo itabadilika.
Unajua, eh? Unajua.
Maanake sehemu kubwa, jana nimeambiwa kwamba asilimia kidogo sana, kama 2% ndio ambayo inakuja kwenye uhusiano mwema, namna ya human rights na nini, namna ya kuamiliana na watu ni kama 2% tu, sehemu hiyo nyingine yote
Na sisemi kwamba ni maafisa wote, kuna maafisa wazuri pale pale nje, kuna maafisa wazuri, kwa sababu hata hiyo jana uliona kuna maafisa, uliona kuna jamaa, kuna afisa mwingine ambaye hata ana cheo cha juu kabisa na akawaongoza Meru,
wako wako wengi wengi wengi. Alikuwa anazungumza nao.
akaenda akatembea nao, kwanza yeye ndo anawapeleka. Sasa ukifanya vile, wewe unafikiri kuna kitu chochote ambacho kwamba wale vijana waligeuka labda kufanya mambo mabaya? Si maandamano yalienda na yakaisha,
No, sasa unajua kuna sehemu zingine huwezi fananisha.
eh?
Unaona Mombasa hapa, yani huku mnahitaji hizi sehemu nyingine isiyokuwa Nairobi.
Isiokuwa Nairobi ambayo kwamba imebeba
Nairobi huwezi, yes, huwezi ifananisha na Mombasa, Meru, yani huko hata Kisumu maandamano yalikuwa na sote tunajua maandamano ya Kisumu, lakini unaona nani anaangazia Kisumu? Hakuna, kwa sababu Nairobi it's total different.
But I think Kisumu for the first time
Yani kulikuwa yalikuwa lakini yani hata hawakuwa na hiyo pressure na nini, lakini sasa Nairobi kuna sehemu nyingi ambazo kwamba ni ofisi za serikali, wenyewe wamezigazette kwamba hapa ni no go zone, umeelewa?
kulikuwa cool, kumetulia. Watakuwaje na pressure?
So zile barabara ambazo kwamba zina lead to the no go zone watazibarricade.
Sasa hapo ndio hapo nilikuwa nataka nizungumze kabla tu muda wetu tupige chenga. Unaona kitu kingine ambacho kwamba pia nacho kinaleta hizi shida ni kwamba nilikuwa naongea mahali, nilikuwa nasema je, hawa waandamanaji vipi before waende maandamano wanahamasishwa kwamba by the way ukienda maandamano you need to behave like this, unafaa kujibeba hivi, unajua vitu kama hivyo.
Hawaambii.
So uhamasisho pia kwa wale waandamanaji. Alafu na pia kitu kingine ambacho kwamba kinafaa kuangaliwa ambacho kwamba labda in future kitakuja kusaidia, like iwapo ni watu fulani wametoa notisi ya kwamba tunafanya maandamano, wakileta hiyo notisi kwenye idara ya ama barua kwenye idara ya usalama, do they go ama do they come with like hii barua alafu imechorwa map ya kwamba tutatoka VOK tuingie bridge, tuingie Buxton, tuje watu wenyewe wanakula huko juu, tuje mjini CBD, tutamalizia kwa ofisi ya county commissioner tukipeleka malalamishi yetu.
Huwa wanaeleza. Huwa wanaeleza. Yeah. Sehemu fulani tukipeleka memorandum yetu, yes, yeah, huwa wanaeleza.
Unajua, then ikiwa inaelezwa kinamna hiyo, then hii shida inatokea wapi? Kwa sababu inafaa iwe hivyo kwamba tunaanzia hapa, destination yetu ni hapa, alafu before hayo maandamano ile idara ya polisi imepokea barua, then inafaa kujibu huku kwamba ni sawa, hizi maeneo yenu ambayo kwamba mtakanyaga iko sawa, ama hapa hapa msiende, hapa toweni, hapa mtapitia labda na huku mje huku, unajua
Msiende sasa, lakini sasa ndio hiyo nakwambia kwamba unajua hii kitu pale pale ambapo nakwambia haikuwa na report, because report ambayo ilikuwa inatoka ni Occupy State House, umeelewa?
sasa ndo hapo naja sasa.
Occupy State House, umeelewa?
So najiuliza
So ndio maana nakwambia manake kama ingekuwa kuna kibali ambacho kimesema sisi tutaenda State House, tayari pale pale mwanzo wangekataa.
ndo hiyo sasa kwamba State House, destination yenu ni State House, mnakwenda kufanya nini? Unajua ilikuwa maandamano ya kuweka nisieleweke vibaya, ilikuwa kongamano inaitwaje, maandamano ya kukumbuka wale ambao kwamba walifariki, na wengi wanasema walifariki pale maeneo ama majengo ya bunge.
Ni kumbukumbu walitangulia 60 wale.
Ni sawa. So like I was asking myself like, so you guys maybe you wanted kupatiwa ruhusa ya kwamba bunge lifunguliwe liwe wazi, halafu mwende muweke maua ndani ya bunge, ama like
Yani walikuwa yani wanataka nini?
ilikuwa iweje?
Because hata wakiandamana ulioona na maua hawako nayo.
Unajua kwa sababu maua nafikiri yaliyoko asubuhi, na niliona viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka kina Eugene Wamalwa walikwenda na wakaenda polepole wakaweka pale ambapo kwamba ilikuwa ni mwisho, maanake kulikuwa na Block ya ile sing'enge ya wembe, wakaenda wakaweka maua yao pale hapo hapo juu kwa hiyo sing'enge na wakatoka, unajua
Block. Sawa. Sasa hao viongozi kama wao walifanya hivyo, because maandamano hayakuwa yao, sawa.
Wakatoka.
Kama wao walifanya hivyo, ni kitu gani ambacho kwamba wao kama viongozi hawakuongea na hawa vijana wakaambia, sasa tumeshaweka mashada ya maua, twendeni zetu, kumbukumbu yetu tushaifanya. Hiki ambacho kiliwafanya wakaingia Uhuru Park, alafu wakashika barabara wanaelekea. So unaona, yani kuna matatizo
Sasa ndo hapo ndo nimesema uhamasisho wa hawa watu ambao kama wanakwenda kuandamana pia kwa, yani kuwe na hiyo
kwa sababu meza, nikwambie kitu kimoja tukimaliza, maanake muda umekimbia, ni kwamba wale ambao
Umekimbia na hata sijaongea kuhusu nini, maanake jana mimi niliboeka because the other side of the story ni kwamba serikali, was it necessary kwenda kuzima baadhi ya vyombo vya habari?
uliboeshwa na nini,
Was it necessary? Was there anything ambayo kwamba ilikuwa ina threaten usalama wa taifa? No. Huko ni kuingililia, ni kuhujumu uhuru wa vyombo vya habari.
yani
Na wanahabari hawakuenda kuandamana, hawajapanga maandamano, wao wako pale kumletea mwananchi kile ambacho kwamba kinafanyika, matukio, full stop.
naelewa. Yes. Matukio yani mimi hapo nitaikashifu serikali kwa hilo, lakini pia unajua ukiangalia kwa angle nyingine, the unpopular side ni kwamba haya maandamano yalikuwa yanafanyika takriban kama kaunti 20, 23 hapo kuna kaunti nyingine 24, alafu kuna jicho la nje. Serikali wanaamini kwamba hii tukiiacha iescalate, macho ya nje yatachukuliaje? Alafu tukiiacha bado iescalate, iko kwenye kaunti 20 na so ikiescalate hata wale wengine, unakumbuka yale maandamano ya mwaka jana, si ilianza tu polepole and then huku kaunti nyingine yakaenda yakakua mpaka yakawa ni kila mahali. So kimtazamo wao walikuwa mnahitaji wanakata hiyo kwamba isiende, lakini bado kuna mitandao ya kijamii iko sawa
Lakini tayari Lakini pia mataifa, so ndio hivyo, ndio hiyo ambapo kwamba nilikuwa nafikiria at this era, wewe bado unafikiria kwamba ukizima TV uzime redio information iko.
But sasa sehemu nyingi ya watu kule mashinani bado wanaamini kwa vyombo vya habari, redio na runinga. Hii mitandao si wengi ambao kwamba mashinani kule mashinani inafika, ndio maana walikuwa na de-escalate hiyo kwa hapo, lakini msimamo wangu ni pale pale, si sawa
No, wamesema achana na mambo ya mashinani. Wewe ulivyosema kwamba mataifa mengine wanatuangalia na wao mataifa mengine wako mitandao, wako kwenye mitandao, unajua
sura na ndo nasema hata hayo mataifa mengine, we ni lini umeona wao wanaficha uchafu wao? Ni rahisi wao kuficha vyombo vyao vya habari, ni ngumu wao wakuonyeshe uchafu wa ndani wao. Pia wewe ukiona uchafu wao wa ndani
Lakini haya ni maandamano tu. Sasa unajua hiyo pia nayo ilikuja na picha nyingine ya kwamba wanafanya hivi vitu visiangaziwe, ndio huko chini ya kwenye, unajua kwenye giza kunafanyika maovu, ndio unaambiwa, ndio maana giza na mwangaza haviwezi kuwa, ushaona eh?
lakini hakuna alhamdulillah, lakini hakuna alhamdulillah uchafu mkubwa, hatuwezi kufananisha uchafu hata
Unajua hata ukitupa tear gas kama pale watu wamekaa, utupe tear gas pale, ule moshi unaziba tayari, hujui nini ambacho kwamba kitakuwa kinafanyika pale. Na ndio maana tear gas zilikuwa zikirushwa, wale wahuni wanapata nafasi, wanafanya yale maovu, vunja maduka ya watu, nini, kuiba, ma TV yanabebwa, you know.
So mimi kitu kikubwa
So uhuru wa vyombo vya habari uzingatiwe kwenye hii nchi, sawa sawa.
na nyinyi na vyombo vya habari, na nyinyi mfuate kanuni ambazo zimewekwa.
Kanuni tunazifuata, kanuni zinafuatwa. We know the law.
Si waliainisha wenyewe CA walisema, walitaja ibara mbili pale na vipengee viwili,
We know the law, unajua na hizo hizo walizitafsiri visivyo, na wao pia nao warudi wakasome pia hiyo katiba hiyo section 34 na 35 wakasome hiyo hiyo, warudi wakasome tena hapo, sawa sawa.
si waliquote hii so yani hapo mimi nahisi walikosea, lakini kikubwa ambacho mimi nataka kusema nikimaliza, maandamano ambayo yaliwekwa kwenye katiba ni ushamba, so bora tu
Waambie basi tuwe na referendum.
yatolewe, yatolewe. Hayahitaji referendum maandamano, ni vitu vidogo sana vinavyohitaji referendum.
No, si ni vipengee, kuna vipengee vitolewe.
Ni kutoa tu, ni kutoa tu. Haya maandamano ni ushamba na yaliwekwa na watu ambao kwamba wao wanaishi
No, itahitaji referendum manake sasa lazima watu, wewe wataka maandamano yaweko ama siweko, yaweko ama yasiweko, alafu tukapige kura.
nini, yani ni kuondoa, ni ushamba. Manake haya maandamano ni ushamba ambao sisi hatuuwezi. So ili tusikae kwenye haya maandamano ambao kwamba ni ushamba, tuyatoe tu yaishe, manake walioyaweka wao ndo wanaokula na wao ndo wanaofaidi basi.
Hiyo ndo wanaokula. Anyway, Cha msingi na cha shule sekondari ni kwamba sisi kama Wakenya tuna changamoto.
Hatuwezi maandamano.
Achana na mambo, mimi maandamano nishamaliza hiyo. Changamoto zipo. Sawa, changamoto tukubali, changamoto tunazo and ni jukumu la hao viongozi ambao kwamba tumewapatia mamlaka, tumewapatia madaraka, na wakumbuke kwamba wako pale ni kwa muda tu.
Haziwezi ishi.
Iko siku ambayo kwamba utaondoka kwenye madaraka. Kaa ukijiuliza kwamba after miaka 5, after miaka 10 utakuwa umeacha legacy gani baada ya hiyo miaka 5?
Miaka 10.
Wananchi wana matatizo, wananchi wana tabu zao, wananchi huku nje wamechoka. So it's up to hao viongozi kuangalia ni jinsi gani wataweza kutatua matatizo, hata kama sio yote, hata kama sio 100%, sio 90%, but at least hata kama itafikia 50% matatizo yao yametatuliwa, angaa itaweza kuleta afueni kwa yule mwananchi pale nje. Bana, mimi ningeongea sana lakini acha tuachie hapo kwa leo.
Maandamano ni ushamba, tuyaacheni.